Tulikuwa tunajifunza kuhusu Jacobo vile alipoenda kwa Laban akatumika kwa sababu ya miaka 7, mke ambao alikuwa anatumikia Rachel, lakini akadanganywa akapewa Lea, akarudi akaambiwa atumike tena miaka 7 kwa sababu ya kupata huyo Rachel aliyokuwa anampenda. Aliserve 14 good years, na alipomaliza hiyo 14 good years alikuwa na watoto na mke wake alikuwa amejifungua mtoto anaitwa Yusufu. Wakati Yusufu alizaliwa, wakati Rachel alijifungua, yaani Yakobo aliambia Labani, sasa nipe mke wangu, nipe wake zangu na watoto, nirudi nyumbani katika nchi yangu. Katika kitabu cha Genesis chapter 30, Genesis chapter 30 verse 25 inasema, baada ya Raheli kumzaa Yosefu, Yakobo akamwambia Labani, niruhusu nirudi nyumbani katika nchi yangu, nipe wake zangu, watoto wangu ambao nimejipatia kutokana na utumishi wangu kwako, niondoke nao. Unajua kwamba nimekutumikia vyema. Lakini Labani akamwambia, ebu niruhusu nami niseme, nimetambua kwa kuangua kwamba Mwenyezi Mungu amenibariki kwa sababu yako. Nimetambua kupitia kuangua, kupitia uganga. Tanja 28, tanja ujira wako nami nitakulipa. Taja ujira wako nami nitakulipa. Yakobo akamwambia, wewe mwenyewe unajua jinsi nilivyokutumikia na jinsi nilivyotunza wanyama wako, kwa kuwa kabla sijanja ulikuwa na mali chache tu, lakini tangu nifike mali yako imeongezeka kwa wingi sana, na Mwenyezi Mungu amekubariki kila nilikokwenda. Lakini sasa nitaitunza lini jamaa yangu mwenyewe? 31. Labani akamuuliza, nikupatie nini Yakobo? Yakobo akajibu, utanipatia chochote, nitaendelea kuwatunza wanyama wako ikawa utanifanyia jambo hili. Niruhusu nipite katikati ya wanyama wako wote leo, nitenge katika kundi la kondoo wenye madoadoa, mambakambaka, na kila kondoo mweusi, na mbuzi walio na madoadoa na mambakambaka na mamarakaraka. Huu ndio utakuwa ujira wangu. Hivyo siku zijazo uaminifu wangu utaonekana waziwazi. Utakapokuja kuangalia ujira wangu, mbuzi yote asiye na madoadoa na mambakambaka au kondoo yeyote asiye mweusi akionekana katika kundi langu, huyo atakuwa ameibiwa. Labani akasema, vyema, na iwe kama ulivyosema. Lakini siku hiyo hiyo Labani akaenda akawatenga mabeberu wote wenye milia na madoadoa, mbuzi wote wa jike waliokuwa na madoadoa na mambakambaka, kila mnyama aliyekuwa na mweupe mwili wake na kila kondoo mweusi, akawaweka chini ya ulinzi wa wanawe. Labani akajitenga na Yakobo umbali wa mwendo wa siku 3, naye Yakobo akabaki akichunga wanyama wa Labani waliosalia. Basi Yakobo akatoa vito mbichi za miti ya mlubuna, mlosi na mwalmoni, akazibambua ili mistari meupe ionekane katika vito hizo. Akasimamisha vito hizo alizozibambua mbele ya wanyama katika mabirika ya kuwanyweshea maji, mahali ambapo wanyama walikuja kunywa maji. Na kwa kuwa wanyama walichukua mimba walipokunywa maji, wakapata mimba mbele ya hizo vito, wakazaa wanyama wenye milia na mambakambaka na madoadoa. Yakobo akatenga hao Wanakondoo, kisha akawaelekeza kwenye wanyama wenye milia na weusi katika kundi la Labani. Kwa njia hiyo Yakobo akajipatia kundi lake mwenyewe, wala hakulichanganya na lile la Labani. Ikawa kila yalipofika majira ya wanyama wenye afya kuchukua mimba, Yakobo aliziweka zile vito mbele yao katika mabirika ya kuwanyweshea maji ili wachukue mimba zenye vito hizo. Lakini hakuziweka vito hizo mbele ya wanyama dhaifu. Walipochukua mimba, punde si punde wanyama dhaifu wakawa wa Laban na wenye afya wakawa wa Yakobo. Basi Yakobo akatajirika sana, akawa na makundi makubwa ya wanyama watumwa wa kike na wa kiume, ngamia na punda. Praise the name of the Lord. Hii ni story nimesoma ya Yakobo baada ya kuchunga miaka 14 kwa kupata wake. Labani akamwambia, nimeenda kwa mganga, nimeagua. Hii Biblia naipendanga sana kwa maana inaelezeanga, unaelewa. Ile ingine inasema nilitambua, nimetambua, lakini akamwambia nimeagua, nikajua kwamba tangu kuje kwangu nimebarikiwa. Sasa sitaki kukuacha uende, nataka unitumikie tena na uniambie mshahara wako nitakulipa. Yakobo akamwambia, hapana, sitakutumikia, ni kwa maana nimekaa kwako miaka 14 na sasa nimepata wake na watoto. Inanipasa kwenda nyumbani mwa baba yangu ili nikawachunge jamii yangu, ili nikatafute kwa sababu ya jamii yangu. Wakati huo Labani akamwambia, hapana, hasha, nataka uniambie ule mshahara unataka. Yakobo akamwambia, sitaki mshahara yoyote, lakini nataka unijalie hili neno, ama tukubaliane neno hili. Nitaenda kwako, wale kondoo watazaliwa walio na milia na mambakambaka ama mandoandoa, na kondoo weusi watakuwa wangu. Na wakati huo walipokubaliana, Laban akaenda akachukua wale kondoo walikuwa na mandoandoa, zile beberu na kondoo zote wako na mandoandoa, na mbuzi wako na maraka maraka, akaondoa katika kundi, akaachia Yakobo mbuzi weupe peke yake na kondoo weupe peke yake. Akaondoa wale wa black, akapea watoto wake. Laban akapea hizo mbuzi watoto wake wakajichunge. Laban alikuwa anataka, kwa maana mbuzi ikiwa hakuna beberu ya marakaraka, watoto hawawezi kuzaliwa kwa marakaraka. Wakiwa mbuzi ni weupe, watazaa weupe. Kwa hivyo Labani akajua nimeweza Yakobo, sasa nimemwachia kondoo wote weupe, nimemwachia mbuzi weupe, na tumesikizana mshahara ni wale wako na marakaraka watasaliwa watoto, hao wote watakuwa wa Yakobo. Naye Yakobo alikuwa mtu wa imani. Yakobo alikuwa katika ukoo wa Abrahamu, na Abrahamu tunaona ni baba wa imani. Yakobo akaanza kufanya miujiza. Biblia inasema akachukua vito. Vito ni mti kule shambani, kule kichakani, akachukua mti. Mti unaitwa mlumbuna na mlosi, akasibambua, akasikatakata, akatoa magande. Unaona, ukitoa mti magande inabaki kuna mahali ya white, kuna mahali kuna magande. Akaikata hivi mti, akaacha hiyo miti, akaenda akaiweka kwa kisima ya maji, mahali kondoo zilikuwa zinakunyia maji. Akasema, naamini hii kondoo na hizi mbuzi wakikunywa maji, wakiangalia hiyo milozi na hiyo mlumbuna na hiyo miti, wakiangalia iliyobabuliwa ama iko na marakaraka. Tuseme ilikuwa na marakaraka kama hii bendera ya US, vile hiyo bendera inakaa, vile ile bendera inakaa, ilikuwa hivyo. Sasa wakati mbuzi zinaangalia, zilikuwa zimebeba mimba na beberu zile za white ama zile nyeupe, hazina marakaraka. Lakini Yakobo akaamini, wakiangalia hizo vito nimebabua, Watakapokuwa wanakunywa maji, wakija kunywa maji wanaangalia mbele, akaziweka pale kwa kisima. Walipoangalia, Biblia inasema kondoo zote waliosaliwa walikuwa na miria, walikuwa na madoadoa, kondoo walikuwa weusi. Kondoo zile ni za white, lakini zikazaa zile za black. Vile Yakobo alikuwa na imani akaelekeza. Leo hii nilikuwa nafunuliwa na Mungu kuhusu funzo hili, linahitaji tuwe na imani. Ukiwa na imani utafaulu hii Nairobi. Watu wanasema Nairobi kama hujasoma hauwezi kufaulu, lakini wache nikwambie, uhitaji kusoma, unahitaji Mungu, unahitaji kuwa na imani, usimame na imani. Yakobo tumeona hapo mwisho akabarikiwa na kondoo na watumwa, ni kwa maana ilikuwa wakisaliwa watoto wa kondoo wakinyonya, wakimaliza kunyonya, anaita familia yake, anaambia bebeni hizo kondoo ni zetu, kwa maana walisikizana, hiyo ndio mshahara yake. Na wanaposikizana, Labani akaondoa beberu zote ili aone vile Yakobo atateseka, atachunga bure. Lakini Yakobo alikuwa na nguvu za kiroho. Yakobo alikuwa mtu wa imani. Yakobo alikuwa mtu wa nini? Wa imani. Na ukiwa na imani, nataka tusome kitabu cha Marko 11, Marko 11:22, Marko 11 ama Marko 11, Mark chapter 11 verse 22. Yesu akawaambia, mwaminini Mungu, na waambieni kweli, mtu akiwaambia mlima huu ng'oka ukajitoshe baharini, bila kuona shaka moyoni mwake, ila akiamini kwamba mambo yote anayosema yanafanyika, atafanyiwa jambo hilo. Jesus answered them, have faith in God. I assure you, 23, I assure you that whoever tells this hill to get up and throw itself in the sea, and does not doubt in his heart, but believes that what he says will happen, it will be done for him. Sasa Yesu Kristo anakuja kwa imani. Yakobo alikuwa mtu wa imani. Usicheze, unaenda kuambia mbuzi zizae na wewe si beberu. Wewe una command in the spiritual realm. Akaweka miti, akaibambua, akasema naamini Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wangu Yakobo. I believe. Wakiangalia hizi vito watabeba mimba na watazaa kondoo walio na milia na mandoandoa. Naye Yesu Kristo ni wa mbegu ya Yakobo, alipokuja ni wa kabila ya Yuda, ni mwana wa Daudi. Alipokuja akakuwa mtu na ile imani ya Mungu. Unajua imani ya Mungu inafanya vitu. Imani ya Mungu inafanya vitu haziwezekani zinawezekana. Yakobo alikuwa na imani, akaamini kwamba hizi mbuzi tumesikizana mshahara ni kondoo walio na marakaraka na milia na mandoandoa, na hapa Labani ameondoa kondoo wote ndume na kondoo zote ziko na rangi. Sasa ni mimi nimeachwa na Mungu. Akaamini na akasimamisha imani, akababua miti, akachukua mrobuna na mlosi, akaiboboa na akaibabua na akaiweka mahali mbuzi walikuja kunywa, na akatabiri kwa imani akasema, mbuzi wakija kunywa maji hapa, wakiona hii miti, kwa maana iko na marakaraka na mandoandoa, mbuzi wote wa Labani walionona watabeba mimba na watazaa kondoo wanakaa vile mimi nataka. Ndivyo Yesu Kristo anaelezea hii imani, anasema kama mtu akiamini akamwambia mlima ng'oka ukatupwe baharini, mlima itang'oka. Praise the name of the Lord. Sijui leo naamini nini? Imani ikifungua, shetani atakuonyesha hakuna mahali unaenda. Imani ikifungua, kama utaruhusu imani yako ifungue, hautatoboa. Yakobo akajua lazima niwe na imani, naye Yesu ametuambia tuta move mountain.
Mtu mmoja nasikianga tu story, sijui kama ni ya ukweli. Alikuwa anaona mlima na akakuja kwa dirisha akasema, hii mlima Yesu alisema tukiamini itatupwa baharini, akaiombea. Kesho akaamuka akaiona, akauliza na hii maneno inakaa. Lakini siku moja watu wakakuja na mabuldoza wakamwambia, tumetambua hii mlima iko na mawe, inataka tuchimbe mawe nzuri ya dhahabu, tunakulipa. Akalipa, mlima ikaondoka. We must have faith in the Lord. Pastor yetu kitambo akitufundisha kuhusu imani alituambia watu wa mmoja wa huko Mbuinzau, mahali kunaitwa Mbuinzau Ukambani Kibwezi, waliona ndege, waliona white, wakaambiana zile ni mbuzi za white. Huyu akamwambia hapana, hizi sio ni ndege. Kuna ndege za huko kwetu zinaitwa, kuna ndege zinaitwa mangwaa. Sema zile ni mangwaa, ni makwata, tunaisitanga makwata. Akamwambia hapana, zile ni mbuzi. Akamwambia hapana, ni makwata. Wakaenda, wakifika hapo walikuwa mbali, zile zilikuwa ndege zikaruka. Akamwambia hata zikiruka ni mbuzi. Anaamini imani yake ni mbuzi. Mapendo, tuamini. Kama Yesu alisema naenda kuandalia makao, usitishwe na watu wakikwambia hakuna makao. Kama Yesu alisema ukinitumikia nitakubariki, hata wakati unaona mambo imegeuka kuwa mbaya, usiondoe, usikufe moyo, usikate tamaa, kwa maana imani, wacha nikwambie, imani ya Mungu, imani ya Mungu katika Marko chapter 5, Marko chapter 5, Marko chapter 5. Wacha tusome hapo tuone. Pia tutaona 4. Nataka tuone kuhusu imani hii. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. 39, chapter 5, 39. Marko chapter 5 verse 39. Akaingia ndani akawaambia, mbona mnapiga kelele na kulia? Msichana hakufa, amelala. Amelala tu. Lakini wao wakamcheka. Basi akawaondoa wote nje, akamchukua baba yake na mama yake huyo msichana na wale wanafunzi wake, wakaingia chumbani alimokuwa huyo msichana. Kisha akamshika mkono akamwambia, Talitha kumi, maana yake msichana, na kuambia amka. Mara msichana akasimama akaanza kutembea. Alikuwa wa umri wa miaka 12. Hapo watu wakashangaa kupita kiasi. Yesu akawakataza sana wasimjulishe mtu jambo hilo. Kisha akawaambia wampe huyo msichana chakula. Bwana Yesu asifiwe. 39 Kizungu. He went in and said to them, why all this confusion? Why are you crying? The child is not dead, she is only sleeping. They laughed at him. So he put them all out, took the child's father and mother and his three disciples, and went into the room where the child was lying. He took her by hand and said to her, Talitha kumi, which means, little girl, I tell you to get up. She got up at once and started walking around. She was 12 years old. When this happened, they were completely amazed. But Jesus gave them strict order to not tell anyone, and he said, give her something to eat. Praise the name of the Lord. Give her something to eat. This is the faith. The faith that was with Jacob. Yakobo alikuwa na imani. Yesu Kristo anaingia kwa kijiji, anapata watu wakilia, akawaambia mnalia kwa nini? Msichana hajakufa, amelala. Acha nikwambie, kwa Mungu kifo ni kulala.
Kwa Mungu kifo, ndio maana Yesu Kristo alifufua watu. Hakuamini mtu akifa anasema amelala. Hamtaongea kuhusu amekufa. Ukiwa na imani na ukitaka imani ifanye kazi, zile vitu unaona haziingii kabisa ama hazifanyi kazi kabisa, yaani unaona hapo kumekufa, sema tu kama Yesu amelala. Yesu aliposema amelala, watu wa kijiji walicheka. Hii mtu ni wa aina gani? Yaani sisi tunalia vile tumelia, tumekula omena, tumekula ugali. Naona kulikuwa Waluhya hapo na Wajaluo wamelia. Naye Yesu ati akija anasema ati hawa watu, anawaambia mtoto amelala na amekufa. Kwa Mungu ili ufufue mtu lazima uwe na imani, hajakufa, amelala na nitamwamsha. Yesu Kristo, hiyo ndio imani. Anasema kama utakuwa na imani kidogo kama mbegu ya alidali, utahamisha milima, itatupwa baharini. Utaihamisha namna gani? Utaihamisha kuwa kwanza uamini. Uamini kwamba Yakobo akaamini hizi mbuzi watazaa, nikibabua miti na niweke. Hii si mbuzi ya kiume, ni miti. Watakapobebeshwa mimba na wale mbuzi weupe wakikuja kunywa maji, waangalie ili milosi na milubana ambao nimeibabua, watazaa watoto wako na milia na marakaraka, na kondoo watazaa kondoo weusi, hata wakiwa weupe watazaa. Kwa imani akaamini. Sasa Yesu naye anakuja, nataka nikuonyesha vile una demonstrate faith kama unafanyisha imani kazi. Anafika pale, mtoto amekufa, watu wanalia, wako kwa matanga, anasema hajakufa, amelala. Alipoona wamecheka, akaona hawana imani, akawatoa nje, akachukua mitume wake watatu, Peter, James, Peter and John. Hao ndio wanafunzi walitembea na Yesu Kristo. Hakuenda na Thomas. Thomas hakuanga na imani, akamwacha. Alienda na hao watatu, ni kwa maana anajua hawa wanaamini. Na akachukua mama mtoto na baba mtoto, wakaingia, akamwambia Talitha kumi, Talitha kumi, Kiswahili, Kizungu, Talitha kumi, kumi, K O U M, kum, Talitha kumi, inamaanisha amka. Praise the name of the Lord. Msichana mdogo amka. Talitha ni msichana mdogo, kumi, amka. Akaamka. Akawaambia mpatieni chakula na msiambie mtu. Praise the name of the Lord. I'm teaching about faith. Kama Jacobo hakuwa na imani, hangefanya. Nataka niwasomee Marko 4. Marko chapter 4. Kuna kiwete alikuwa, kuna kipofu alikujia Yesu. Akamwambia nini? Kuna kitu alimwambia chapter 5. Sijui ni chapter 5. Nimesema 4. 4 kuna kiwete alimkujia. Alimkujia usiku. Kuna mahali sipaoni vizuri, lakini ilikuwa chapter 4 inaongea kuhusu alimponya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Haya, nataka kuongea mahali Yesu aliwapea chakula. Alitumia imani. Praise the name of the Lord. Alitumia nini? Tusome Marko chapter 6:37.
Lakini Yesu akawaambia, wapeni ninyi chakula. Nao wakamuuliza, je, twende kununua mikate kwa fedha dinari 200 na kuwapa chakula? Yesu akawauliza, mna nini? Mna mikate mingapi? Nendeni kutazama. Walipokwisha kutazama, wakamwambia, kuna mikate mitano na samaki wawili. Basi Yesu akaamuru wanafunzi wake waketishe watu wote makundi penye nyasi. Nao wakaketi makundi makundi ya watu 100 na watu 50. Kisha Yesu akaitoa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akavibariki, akaimega mikate, akawapa wanafunzi wake wawagawie watu. Wale samaki wawili pia akagawia wote. Watu wote wakala wakashiba, wakaokota mabaki ya mikate na samaki pia, wakajaza vikapu 12. Nao waliokula hiyo mikate walikuwa watu wanaume 5,000. Hii imani ni aina gani? Yesu anaambia hawa mkutano, alihudumia mkutano siku tatu na akaona jioni imefika ya siku ya tatu. Akaambia Peter, hatutaacha watu waende bila chakula, wapatieni chakula. Peter akamwambia, tuko na dinari 200, tutaenda tununue mikate itawatosha hawa watu. Peter hakuwa na imani kwamba huyu ni Yesu, kwamba huyu ni Mungu na anajua vitu za mbinguni zinafanywa na imani. Leo hii hata kama unahitaji nini, simama kwa imani, utaona kenye unahitaji. Mimi kuna mambo nahitaji, najua Mungu atatenda. Pesa nahitaji, najua Mungu ataleta. Yesu Kristo akawaketisha, akasema waketisheni kwa vikundi, kikundi cha watu 100, kikundi cha watu 50, na ujue ni watu 5,000. Kwa hivyo ni vikundi mingi. Akauliza kuna mikate, akaambiwa kuna samaki wawili na mikate mitano iko na kijana hapa. Akachukua, akaishukuru, akaelekeza mikono yake mbinguni, akaomba na akashukuru na akamega ile mikate ama kuigawanya, akaambia peeni watu. Sasa siamini hata mimi nafikiria hiyo mikate ilikuwaje ikagawiwa watu 5,000. Naona, unajua ukiangalia Biblia vizuri na uisome ukiwa na undunia, uondoe roho wa Mungu, utaona nikaa ni uongo. Sasa watu 5,000, mikate miwili na samaki wawili. Yesu alikaa akakata, akapea wanafunzi ni 12. Hizi vipieces 12 walikatakatana, wakitoa wanapeana, haiishi. Wakipeana kwa kikapu, haiishi, inaongezeka. Yaani imani. Sasa Mungu anataka tu demonstrate faith. Ukiombea mtu mgonjwa, kama ni kiwete, wewe usake kujua miguu itatoka wapi. Itatoka, wewe omba tu na mwambie amuka kwa jina la Yesu Kristo, tembea. Mungu wa mbinguni atamuweka hiyo miguu yake nguvu. Mungu anayeumba dunia, aliyeumba dunia, hiyo uwezo wake na nguvu zake zitaleta mabadiliko ukiwa na imani. Yakobo akaamini tu na akaenda akalala, akaweka miti pale. Kondoo walipokuja kunywa maji, wote wakazaa kondoo waliye na marakaraka na milia. Na Biblia inasema na Yakobo akawa na mali mingi, akawa na kondoo wengi, akawa na mbuzi wengi, akawa na wapandikazi. Praise the name of the Lord. Kwa time, jina la Bwana lipewe sifa. Inasema 43. Wacha tuanzie hapo 41. Tuanzie 40. Yakobo akawatenga hao wanakondoo, kisha akawaelekeza kwenye wanyama wenye milia mieusi katika kundi la Labani. Kwa njia hii Yakobo akajipatia kundi lake mwenyewe, wala hakulichanganya na lile la Labani. Ikawa kila yalipofika majira ya wanyama wenye afya kuchukua mimba, Yakobo aliziweka zile vito mbele yao katika mabirika ya kunyweshea maji ili wachukue mimba penye vito hizo. Lakini hakuziweka vito hizo mbele ya wanyama wadhaifu walipokuwa wanachukua mimba. Punde si punde wanyama wadhaifu wakawa wa Labani na wanyama wenye afya wakawa wa Yakobo.
43. Basi Yakobo akatajirika sana, akawa na makundi makubwa ya wanyama, watumwa wa kike na wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Akawa na wafanyikazi wa kiume na wa kike.